Mvua ilijiri majira ya saa 3 usiku ambapo wakazi wengi walikuwa wameshalala, ndipo taharuki ikatokea na kila mmoja kujaribu kujiokoa.
Ilikuwa saa 3, kaanguka tofali kunipiga kichwani.
Nyumba sasa kaanguka, nani bati kanikata.
Majeruhi ni 23, kati yao mmoja amevunjika mguu na wanne wameshonwa na wengine wamepata majeraha mbalimbali. Mvua pia imebomoa na kuezua kanisa la AIC, PAGT, mahara ya pamba na ofisi ya kijiji,
ambayo jengo zima la maabara limeanguka, lakini na sehemu ya darasa imezuliwa upande na vyoo vya sekondari na vyenyewe mapaa yake yamezuliwa. Ukija katika upande wa shule ya msingi Ilyamchele, nyumba moja ya mwalimu imezuliwa, na ukienda katika shule ya msingi Kisesa kuna vyoo pamoja na jiko limezuliwa.
Baadhi yao wamekosa mahali popote pa kuishi.
Yaani nashindwa mpaka na sehemu ya kwamba nitaenda kulala wapi, majirani wenyewe nyumba nyingi zimeanguka. Yaani nashindwa mpaka la kwa zile serikali zitu ituona sisi ituone kidogo kwamba itusaidie sisi kuhusu na hili janga ambalo limepatikana kwa siku ya leo.
Wananchi wametakiwa kushirikiana kwa pamoja kutengeneza nyumba za waliopata maafa, kwani serikali peke yake haitaweza, lakini pia ni pamoja na kulinda mali za walioathirika.
Kwa hiyo hakuna jambo jingine, kila mmoja aende kwa nafasi yake. Na kitu kingine, kila mwenyekiti wa kitongoji ahakikisha anatengeneza usalama kwa siku ya leo, pasitokee kwamba huku pametokea janga jingine tofauti na janga la mvua. Tunasikilizana? Na wenyekiti wa vitongoji wana kamati zao ambazo tumezitengeneza kwa nyumba kumi kumi zikakamate maadili ya ulinzi.
Hii ni mara ya pili kutokea kwa tukio kama hili ambapo mkuu wa wilaya Chato Shabani Ntarambe amewataka wananchi kuhifadhi mazingira, kwani wananchi wamekata miti ambayo ilikuwa inasaidia kuzuia upepo.
Miti imeshafyekwa, ni mashamba. Tunabadilisha utaratibu sasa, tunawaagiza wenye maeneo ya mashamba yote ule mlima wa mashariki wapande miti msimu huu, kwa sababu tukio hili limetokea mwanzo wa msimu wa mvua. Miti ikipandwa itashika, itastawi. Shamba ni lako mwenyewe, unalipanda miti itakuwa yako mwenyewe, na mashamba yote yakienea miti itakuwa ni msitu wa kutosha na kukinga makazi yetu yaliyoko upande huu wa magharibi wa huo mlima naosema.